Naitwa Teacher Mengi. Leo nataka nikuletee maelezo ambayo wanazungumza Kiingereza wenyewe wazungu. Kwa mfano tunatumia some downtime. Some downtime. Kuna some downtime na kuna all time. Some all time. Some all time na some downtime. Kwa hiyo tunaweza kutumia pale I need some downtime na I need some all time. Haya maneno yanatumika wapi? Haya maneno mara nyingi wanatumia, kwa mfano, nimefanya kazi muda mrefu sana, sasa nahitaji muda wa kupumzika. Naweza kusema, "Oh my boss, I'm tired. I need some downtime." Boss, nimechoka, nahitaji muda wa kupumzika. Oh my boss, I'm very knackered. I need some all time. I need some downtime. I need some all time. Nahitaji muda wa kupumzika. Wakati mwingine unaweza ukatumia, labda umefanya kazi mwaka mzima, unaweza kumfuata your boss. My boss, have been working all the year over, all the year round. Mwaka mzima nimefanya kazi. Now I need some downtime. Sasa hivi nahitaji muda wa mapumziko. Kwa hiyo hii tunatumia some downtime, tunatumia kuonyesha kwamba unahitaji muda wa kupumzika. Kwa maana some downtime ni muda wa kupumzika, lakini badala ya kuwa busy au badala ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Au unaweza ukasema some all time. Hii some all time na some down time inatumika maana sawa. Kwa hiyo utasema I need some down time au ukasema I need some all time. Hapo unahitaji muda wa kupumzika. Labda hata nyumbani pale wife akawa anaosha vyombo. Hey, your wife is washing dishes, eh? Anaosha vyombo pale, baadaye anakwambia, "Oh my husband, I'm very shattered. I need some downtime." Mume wangu nahitaji muda wa kupumzika. Kwa hiyo unatumia hiyo some downtime na some all time. Neno lingine nataka nikufundishe, si tunasema fair enough, lakini wenyewe wanasema fair enough. Wanatoa ile fair re, wanatumia na enough, unaunganisha na kwa neno moja, wanasema fair enough. Fair enough, fair enough. Hii neno tunatumiaje katika Kiingereza au wenyewe wazungu wanatumiaje? Fair enough unatumia katika matumizi tofauti, lakini leo nataka nikupe tumizi ambalo mara nyingi wenyewe wanatumia. Kwa mfano, labda nimekualika kwenye shughuli yangu, nimekualika, nataka uje nyumbani kwenye birthday yangu. Sasa wewe unazo sababu za msingi kukufanya usije kwenye birthday yangu, labda baada ya tatizo kutokea ukanifuata ukanambia, "Bwana, da, mimi napenda kuja kwenye birthday yako, lakini kutokana na sababu moja mbili tatu sitoweza kuja." Kwa hiyo yale maelezo ambayo utatoa kusema hutoweza kuja, mimi natakiwa nijibu kusema fair enough. Kwa hiyo nikisema fair enough, nimekubaliana na sababu zako kutokana na kile ulichonambia. Kwa hiyo unasema, "Okay, don't worry, fair enough. Okay, usijali. Nadhani sababu zako ni za msingi au nadhani sababu zako zinakubalika." Kwa hiyo utatumia fair enough. Lakini pia unaweza ukatumia fair enough kwenye sababu zingine. Labda mtu anaweza kukwambia, "Da, kweli umenialika, umenipa kadi, lakini sitokuwa na pesa kutokana na safari nipo likizo na mama anaumwa nyumbani, kwa hiyo nitafanya na kusema okay, fair enough." Kwa maana ukisema fair enough ushamaliza kwamba umekubaliana na kile ambacho yeye amekieleza. My mother is very serious at hospital. I can't give you any money, my friend. Sasa fair enough, don't worry. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo matumizi ya fair enough. Naitwa Teacher Mengi, inapatikana YouTube Elimu Kiganjani, andika Elimu Kiganjani utanipata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Asante sana.